Hawa viumbe wanaitwa majini. Wao wametangulia kuwepo hapa duniani kwa zaidi ya miaka 2000 kabla Mwenyezi Mungu hajaumba mwanadamu. Hawa viumbe wakapewa hii ardhi waimiliki, watawale vitu vyote vya nchi kavu na baharini. Ndio maana mtu akienda kwa waganga anaambiwa chinje kuku, chinja mbuzi. Majini wanataka kuchinjiwa kwa sababu wamemisi hivi, hawana mamlaka na kuku, hawana mamlaka na mbuzi, hawana mamlaka na chochote, mpaka wapitie kwa mwanadamu kupata chochote katika ardhi hii. Si mnanielewa vizuri? Kwa hivyo hawa walipomkosea Mwenyezi Mungu akawapa maelekezo ya namna gani waishi hapa duniani. Wao wakamkosea nani? Mwenyezi Mungu. Akawaondosha katika hii ardhi, akawasukuma, wakatwa kundi la malaika likawasukuma wote, wakaingizwa katika bahari, wengine wakapelekwa katika miti mikubwa na katika mapango makubwa. Kwa hiyo hapa pakabaki wazi, isipokuwa jini mmoja ambaye anaitwa Azazeli. Anaitwa nani? Azazeli. By that time ukisoma katika Biblia yumo huyu jamaa. Kwenye Biblia yumo, anaitwa hivi hivi. Ukisoma ndani ya Biblia kile kitabu cha Mambo ya Walawi Agano la Kale sura ile ya 16 mstari wa 8, na Haruna nasoma, na Haruna atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Kwa kulikuwepo kura ya Bwana na kura ya nani?
Azazeli.
Azazeli. Mbuzi wawili. Haya yalikuwa ni maisha ya wakati Haruna alikuwa ndo kuhani mkuu wana wa Israeli baada ya kuwa wanaondolewa utumwani. Sawa eh? Sasa walipokuwa wanataka kufanya toba, kusamehewa dhambi, walielekezwa watafute mbuzi wangapi?
Wawili.
Kama makafara ya wao kusamehewa dhambi. Mbuzi mmoja alikuwa anapelekwa jangwani, anaachwa, analiwa huko. Wanasema huyo mbuzi amepewa nani?
Azazeli.
Azazeli, ambaye ndio leo anaitwa Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi kabla hajaasi alikuwa anaitwa nani?
Azazeli.
Azazeli. Ndio maana Biblia wanasema malaika, yani alikuwa ni mcha Mungu sana, akafananishwa na malaika na akawa juu ya malaika, akaitwa malaika wa sifa. Kimsingi ni jini, lakini kwa sababu ya tabia yake nzuri aliitwa malaika wa nini? Wa sifa. Lakini ni jini huyu kiumbe Azazeli, ila alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu vile ambavyo anaitwa malaika wa sifa. Katika Qur'ani ameitwa Abasajida, baba wa kusujudu. Kwa hivyo alikuwa kipenzi wa Mwenyezi Mungu sana. Miongoni mwa majini alikuwa ni huyu anayeitwa nani? Azazeli. Wakati Mwenyezi Mungu anawafukuza, anatuma kundi la malaika wafukuze majini wote, huyu Azazeli peke yake ndiye alikuwa anamwabudu Allah vile Mungu anavyotaka. Kwa hivyo akaishi pamoja na malaika wapi? Mbinguni. Sawa, akawa juu ya malaika kina Gabriel, Mikaeli, alikuwa juu yao katika cheo kule. Baadaye pomwasi Mwenyezi Mungu ndiye akaitwa Ibilisi, akafukuzwa. Biblia inasema kukatokea na uasi, alikataa kumsujudia Adam. Sio, mnaelewa vizuri?
Naam.
Sasa huyu Azazeli huyu ndio jini pekee aliyebaki anamwabudu Mwenyezi Mungu, akapelekwa kuishi na malaika huko mbinguni. Kwa hiyo sasa baada ya hawa majini kuondolewa hapa duniani, wakatupwa baharini. Ndio maana leo wachawi wakitaka kuroga wanaenda wapi?
Baharini.
Chini ya bahari ndipo kiti cha enzi cha Azazeli kilipo. Ibilisi, jini aliyeasi kwa Allah, akafukuzwa, akawa kiongozi wa majini wote duniani, ndiye anaitwa Ibilisi. Anaitwa nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Sasa yeye akaja akawaongoza majini, akatangaza vita na wanadamu, akawaita makundi yote ya majini kwamba Bwana Mwenyezi Mungu kaumba kiumbe mmoja huko, sawa, Ameshamtengenezea na mke wake. Sasa sisi sote lazima tuungane kuhakikisha tunamtoa peponi. Sawa. Kwa hivyo majini yakiongozwa na Azazeli ambaye Mwenyezi Mungu baadaye alivyokataa akawa anamuita nani? Ibilisi. Yaani Ibilisi ni neno la Kiarabu, maana yake ni kitu laana. Ni kitu hata yani wanasema mfadhili mbuzi utakula hata supu, si ndio? Lakini usimfadhili nani? Mungu alilipenda sana hili lishenzi, lakini Mungu akalielekeza mtii huyu kwa sababu kakuzidi ilmu. Kama leo watu hawataki kuwakubalia watu waliowazidi nini ilmu. Thamani ya mtu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ujuzi wa kulijua neno la Mungu. Sasa watu hawataki kuwanyenyekea wajuzi wa neno la Mungu, wanataka wanyenyekee wanasiasa. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yaani Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii ndio story. Kwa hiyo ikatokea sasa wanadamu wakaja duniani, Adam na Hawa wakapata watoto mpaka sisi tuliopo duniani. Vita duniani ikawa baina ya binadamu vs majini. Sawa?
Naam.
Vita duniani ikawa ni baina ya wanadamu na nani?
Na majini.
Yaani shetani ni majini. Majini. Takuja kufundisha hii kitu. Hawa ndio mashetani. Sasa elimu ya majini ni vitu gani ndani ya Biblia? Haimo. Hakuna kitu kinaitwa majini ndani ya Biblia. Watu hawajui ni viumbe gani. Wanasema mapepo. Sasa ni upepo huu tunaopata wa baharini. Hawana elimu ya shetani ni nini, jini ni nini, uchawi ni nini. Yaani mtu anarogaroga vipi? Hiyo elimu katika Bible hakuna. Sawa? Ilmu hii inapatikana ndani ya nini? Ya Qur'ani na namna ya kubatilisha uchawi. Tatizo ni kwamba wamekosekana Waislamu wanaojua kutumia hii Qur'ani kupiga majini. Yupo Nabii Ilyasa tu.
Takbir. Allahu Akbar.
Ndio mpaka Azazeli anajua kwamba huyu jamaa ni mbaya. Anatumia Qur'ani kunipiga. Kwa hiyo ndio maana mimi niwatangazie 2019 mafrimason wote hali zenu ni mbaya. Na wengine wameshajua hizi taarifa, fimbo nazoendelea kupiga katika ulimwengu wa majini. Ngoja nikiingia katika ulimwengu wa mwili ndio mtaona maajabu. Biblia inasema mpaka watu watapeana zawadi. Shughuli bado ndio inachanganya kidogo kidogo, lakini watu watapeana nini?
Zawadi.
Namna hawa mashahidi wawili wasivyofaa watakavyotesa watu. Ukipiga majini ndio yanao control. Yaani watu wote duniani unao, kila mtu unayemwona duniani anaongozwa na majini. Majini ni viumbe very intelligent, wana akili sana, ndio wametengeneza system yote ya siasa za dunia, system yote ya uchumi wa dunia, uongo wote wa vitabu vya Mungu ulioko ndani ya Ukristo na Uislamu, watu wanaofuata sasa hizi wote wametengenezwa na majini. Mwenyezi Mungu anasema watabau matatilu shayatin, wanafuata watu yale walioyazua majini.
Mswali Mtume.
Kwa hiyo watu wote wanafuata mambo waliodanganywa majini toka baada ya Nabii Suleiman, kuanzia Uyahudi, Ukristo wa sasa hizi, Uislamu wa sasa hizi. Yaani pana uongo, ndio maana kuna madhehebu, kila imani na madhehebu ya kutosha, kwa sababu ya uongo unaozuliwa na majini. Na manini?
Majini.
Watabau matatilu shayatin ala mulki Suleiman. Sura ya pili aya 102. Hapa ndo, hii ndio kiboko ya uchawi duniani kwa mtu anayejua kuitumia hiyo aya. Sasa kwa watu wote watakao kuja kuishi pamoja na Nabii Elia, mpaka uwe na power ya kupiga nini? Majini, ndio utafanikiwa kuishi katika pepo ya Nabii Elia mpaka Masihi Isa ibn Maryam atakapokuja. Kwa hiyo ni mtihani mmoja mkubwa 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 sana. Ndio Yesu Kristo anasema wale watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakao. Na huu mtihani ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Watu wakiwa wanaenda peponi kuna njia inaitwa nini? Sirata, nyembamba
Wembe.
kama unywele. Hii wewe Waislamu wote duniani wameshafeli, hata hiyo njia kupita hawajapita. Kukubali kwamba Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zake mtu limewashinda hilo. Na kitu kiko wazi kwenye Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini watu wamechemka, watu wamefanyaje?
Wamechemka.
Chemka kuelewa hiki kitu. Kwa hivyo nilichotaka kueleza katika darasa hili ni hii kwamba shughuli tulionayo, kila aliyemfuata Nabii Ilyasa ana kazi na power ya kupiga majini. Lazima uwe na spiritual power, uwe na neno ndani yako, Christ in you, Masihi iwe ndani yako, uishi kiroho, ndipo uweze kupiga majini, kwa sababu yenyewe hayaelewi, hayana ilmu ya ruhu. Wayasalunaka ani ruhu, wanakuuliza juu ya nini? Kuli ruhu min amri rabbi. Hiyo kitu nitakuja kuifundisha baadaye. Waislamu wanashindwa kuyaelewa haya majitu, haya mambo, kwa sababu hawana elimu ya nini? Ya roho. Na Isa ibn Maryam ni ruhu min Allah, ni roho wa Mungu, ni kalimatu min Allah, ni neno la Mungu. Sasa wakisema kusema neno hawaelewi neno maana yake nini. Hiyo ni ilmu mpya, wenyewe wanajua nini Rasulullah, wanaishi maisha ya sheria kama Wayahudi. Waislamu wa leo ndo Wayahudi wa zamani, wanachojua wao ni sheria kufuata, wanamwabudu Mungu katika sheria, hawamwabudu Mungu katika nini? Katika roho. Hii ndio tatizo la Waislamu duniani, na ndio ilikuwa tatizo la Wayahudi duniani kabla ya Isa mwana wa Maryam. Isa akaja kuintroduce mambo ya spiritual life, wayasalunaka ani ruh. Sasa hii ni elimu Waislamu vyuoni, hakuna chuo chochote duniani cha Kiislamu kinafundisha elimu ya roho. Hii ilmu Mwenyezi Mungu ameifungua kwa Nabii Ilyas. Ndio maana wanasema alhamdulillahi ladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu, ambayo ndio nusra ya Masihi Dajjal. Suratul Kahf aya ya kwanza, kuna mja Mwenyezi Mungu atampa nini? Kitabu, kufunua mafunuo mapya. Ndio maana Mungu anasema sura ya 40 aya 15, yulki ruh, Mwenyezi Mungu anapeleka roho. Sasa roho ni nini? Wasema hawajui kitu kinachoitwa roho. Neno la Mungu nini? Wasema hawaelewi kitu hiki. Alafu wajifanya machino kwenye mitandao wanajua.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.